Mambo kubadilika, nakwambia kwenye safari huwa mambo yanakuwa ni mengi na chochote kinaweza kutokea. Kwanza poleni wana Yanga.
Si tupongeze tu kwa sababu Tupeni hongera kwa sababu sisi mpira tunaopiga ni mfano kwa timu zingine zote.
Ni hongera.
Kwa hiyo si tupeni hongera. Hii ya ku drop point, kutopata matokeo kwenye mpira inatokea hasa kwenye ligi.
Mesia, kiufupi ni kwamba mmeelewa maana ya mpira. Matokeo yaliyotokea pale Meja Jenerali Isamuhyo ni kama yanataka kuelekeana na yaliyotokea leo sasa.
Ni kweli, lakini Jenerali Isamuhyo unaweza kusema kabisa hali ya uwanja mliiona au kwenda siku hiyo? Uliona hali ya uwanja? Kwa hiyo na unajua Yanga ni timu nzuri sana na inapata viwanja vizuri inafanya vizuri sana. Kwa hiyo siku ile tulicheza kwenye uwanja mbovu na tulikuwa tunacheza nao wapinzani wakubwa kabisa Simba, na walitukamia, lakini tuliwaonyesha kwamba Yanga ni timu ya aina gani. Yes.
Kwa hiyo maana ligi bado mbichi
sana. Lakini all in all Yanga bingwa.
All in all Alama mbili endapo Simba kesho atashinda.
Yanga bingwa. Ni kweli. Kwa mfano tukumbushane kidogo, msimu uliopita Simba mpaka ligi inaisha tofauti kwa alama ngapi?
Moja tu.
Moja. Kwa hiyo Simba akishinda zinakuwa mbili. Basi bado bingwa niko pale pale.
Kwa hiyo bado una uhakika?
Yes, uhakika huko.
Kilichotokea unafikiri ni nini? Kunachangia kuondoka kwa kocha ama umeiona timu inacheza baada ya kutoka Pedro Gonzalez?
Mimi nadhani makosa tu ya baadhi ya wachezaji ndio yametugharimu. Makosa yaliyotugharimu yale na wale waliopata nafasi wakazitumia, nafikiri ndio imesababisha hivyo. Kwa mfano leo Mwamnyeto amefanya kosa lile, kosa la kiprofessional. La pili.